Na leo tunaongelea hii trendi ambayo imekuwepo muda mrefu kutoka social media ianze, toka social media ianze kuchukua kasi yake, kwamba kuna watu wengi ambao ikifika siku zao za kuzaliwa au nini wanakuomba, naomba, anakutumia kabisa na posta akatengeneza, au anakutumia picha zake, naomba niweke ni wish happy birthday. Yani unatumiwa kabisa na caption na kila kitu, yani naomba ni wish happy birthday. Worse enough ni kwamba kuna wengine even ana go to the extent anakulazimisha kwamba umpostie. Jamani, haya mambo ya kulazimishana kupost birthday wishes kwenye social media huko imekaaje? Manne, umeshawahi kukutana na mtu anakulazimisha umpostie nani leo?
Ai, nyingi sana hizo. Tena mwingine akakwambia naomba, unakuta tu picha kaitupa ti na maelezo caption, yani utajijua mwenyewe uposti. Sio kwa baba I'm sorry, naomba uniposti katika Instagram.
For real, Vicky.
Hakuna naomba. Yani ni umekuta tu liposta limetumwa hapo ndi utafikika kutumia bando vile weza.
Si birthday yake mposti jamani. Si uposti tu jamani.
Mimi sipendi hizi habari. Kwa sababu gani?
Birthday yake.
Kama mtu ana mapenzi na wewe atakuposti tu, kwa sababu wewe utakuwa umejiposti mwenyewe.
Rafiki yake.
Kwa mwisho wa siku mtu atasnap ile picha yako, ata screenshot, ataichukua, atakuposti kwa mapenzi yake. Lakini sio habari ya kutuma kwenda umeenda umepiga malocation kwa mapicha, umekuja umetengeneza, umedesign kila kitu, unaweza kusupply tena kwenye magrupu mama, kwenye message za watu individual wa kuposti nini hasa, ili waje ndio uwe maarufu sana au uwe superstar sana.
Sasa what's the point of photoshoot?
Au wengine wanafanya vile watakaonekana kama vile vipenzi vya watu. Akishaona kapostiwa, huyo mtu wa watu anapendwa, kapostiwa na watu wengi, ile picha ndio analopata. Kumbe maskini ya Mungu analazimisha mambo yale, ustaa tu kwenye mitandao ya kijamii na usinini.
Yes. Dela, Dela, umewahi kukutana na hizo habari?
Ah, bwana wewe. Mi nakutana nazo kila mara, lakini sasa sometimes yani mimi yani nawafurahisha kwa sababu ni birthday zao, naweza kuwapost muda mchache nikawafuta, lakini siwezi kuwaweka kwenye timeline yangu.
Basi bora usingeposti kabisa, unafutaje tena?
You ain't staying in my timeline, man. Lakini unajua mimi na roho nzuri, yani sipendagi kumkatalia afu mtu kaniomba birthday yake.
Muda mchache Kwani watu wanaokataa ndo wana roho mbaya?
Umenelewa? Sio hivyo, lakini kwamba mi naona ni birthday yake, kwa hiyo poa tu, kwa sababu ka take time yake, kaenda kupiga photoshoot maskini.
Hebu tupishe.
Alafu anataka umaarufu. Sasa kama naweza kumsaidia, kwa nini nisimsaidie nikamposti?
Yes.
Umeelewa eh? Kwa hiyo at the end of the day mi naona poa tu, lakini wasisumbue sana, isiwe sasa kero kwamba kila saa una hey, ni posti nini,
Kweli kweli.
Yes.
hujamposti uniposti.
Mimi nakwambia kwenye photoshoot hapo mimi kwa sababu mimi I do photoshoots but for myself, sawa, for my page, kwa kuposti mimi kwenye page yangu kwamba birthday nini nini, kwa sababu worse enough, kwanza my friends kwenye birthday yangu they take the worst photos ndo wanazonipost, yani the worst, yani zile picha mbaya ndo wao wanaenda, haki ya Mungu nakwambia, wanachukua picha mbaya ndo wanaenda kuziposti, wananiwish birthday na picha mbaya.
Umeona? Oh. Jamani. You need to have my friends.
Mimi naambia nyie vipi, picha zangu zote nzuri hamjaziona, mnaenda kuchukua picha mbaya. Q-Chief, ushawahi kukutana na watu ambao wanakulazimisha kabisa waposti wakati wa birthday? Wewe of course ni mtu maarufu.
Alafu we hiyo picha ambayo kwa nini uiweke na wewe?
Yeah, unakutana nao, lakini sometimes mimi napendaga page yangu iwe na vitu ambavyo vinanirekebisha kutoka kwenye makosa mengi ambayo nimefanya.
Okay.
Like huwezi kukuta page yangu mimi nimepost vitu vya uchi, au huwezi kukuta nimepost vitu vya ajabu, au hata caption zangu huwa najaribu, kwa sababu najua kuna watoto wazuri kule wanasoma, wanajaribu kuangalia IQ yangu. Kama wewe najaribu kuangalia huyu mzee kafikia wapi, what is this?
Ah.
So na naogopa kujichoresha zaidi ya nilivyojichoresha.
Okay.
Na ukiniomba ni kupost birthday, labda mtoto mdogo, kwa
Aha.
Sio jitu zima.
sababu she's an angel, alafu mimi napenda watoto, kwa hiyo nikikuangalia hivi
Malaika.
Oh.
I'm like wow, kanapenda birthday kwa sababu, lakini wewe mtu mzima unaangania birthday ya hizi, yaani
Oh.
Mwingine mwezi mzima birthday load.
unafurahia kuongeza umri na unafurahia kuongeza matatizo duniani.
Unashukuru Mungu Q-Chief umeongeza kidogo.
Wako namkuta mwingine yani mwezi mzima birthday load.
Kweli kabisa unashukuru
Birthday mwezi ujao.
So me I think it's good to post we mwenyewe kama una shoga zako wawili watatu, washikaji zako, jamani, leo birthday yangu, wao wenyewe wataamua kupost au wasipost, na wasipopost don't hate.
Au la.